Tukiachana hayo mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi wa Teso ya Kati kaunti ya Busia wamejiunga na Wakenya wengine kote nchini katika matembezi ya amani ambayo yamehusisha maafisa wa idara ya usalama, viongozi wa kidini, jamii ya wafanyabiashara na vijana wa Gen Z, huku wito ukitolewa kwa kila Mkenya kuhubiri amani ili kukuza uchumi wa taifa. Matembezi hayo mtazamaji yameanzia katika ofisi ya naibu kamishna Teso ya Kati hadi soko la Amukura, na hivi sasa mtazamaji, mwanahabari wetu Robert Malala ameweza kutangamana pamoja na wale ambao wanashiriki matembezi hayo na yuko tayari moja kwa moja kutuelezea yale ambayo yanajiri na yote ambayo yanafanyika kuhusiana na matembezi hayo.
Asante Ogaro, hapa ni katika eneo bunge au kaunti ndogo ya Teso ya Kati, kaunti ya Busia, ambapo shughuli ya matembezi ya amani inaendelea kote nchini, na sasa hivi nimekuja hapa ili kukutana na wenyeji wa eneo hili ambao wanatangamana na Wakenya wengine kote katika taifa la Kenya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahubiri amani. Shughuli hii katika eneo hili la Teso ya Kati, kumbuka kwamba limeleta pamoja maafisa wa usalama katika eneo bunge hili wakiongozwa na naibu kamishna wa eneo hili, vile vile viongozi wa kidini, vijana wa Gen Z pamoja na wafanyabiashara na wenyeji mbalimbali katika eneo bunge hili la Teso ya Kati. Hapa watatoa tu maoni yao, tuambia kwamba kwa nini wanashughulika na wanafanya matembezi haya na lengo kuu ambalo limeleta katika barabara hii ni nini. Utatuambia unaitwa nani, ukiangalia kamera wewe unatoka wapi na uko katika kitengo kipi, kwa nini mnafanya matembezi haya?
Asante, asante sana. Kwa majina naitwa Ramisi Dorcas. Mimi ni mwana Gen Z wa Teso Central Sub County, na ningependa kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wana Gen Z wote nchini Kenya kwa sababu sisi wote kwa saizi tunaweza ona we have had so many challenges, so many changes in our country, and congratulations so much to Mr. President for the changes. And kulingana na haya maandamano, kulingana na haya matembezi, ningependa tu kuomba wanajenzi wenzangu kwamba let's promote peace in our country, because without peace our country is going nowhere. Thank you.
Asante. Karibu, tuambie unaitwa nani, katika kitengo kipi na kwa nini umejitokeza kushiriki katika shughuli hii ya matembezi?
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Steven Ekisa Amatebo kutoka katika kijiji cha Katabo kule Akobait sublocation kwa Ngamoro location, nikiwa village elder. Tena mimi ni mkulima. Kwa nini nchi yetu ikiwa na furugu hatutawahi pata chakula? Sababu mimi siwezi kuwa village elder na sina chakula kwangu, siwezi kuwa mchungaji na sina chakula kwangu. Saa hizi vile wakulima wengi wamepasa kulima, utapata saa hii bei ya nafaka imerudi chini. Unaweza pata kilo 2 shilingi 50, 70, chini ya 100. Hata yule ambaye hajalima anaweza pata. Lakini kama tungekuwa na furugu hatungeweza kuwafikia haya yote.
Wito wako kwa wenyeji wa eneo bunge hili la Teso ya Kati ni upi?
Wito wangu katika eneo hili, watu wote wakuje pamoja, kabila zote ambazo ziko hapa, chukua mwenzako kama ndugu yako, kama dada yako, ukijua kwamba ukipatwa na shida, huyo ndiye atakuwa karibu na wewe, ndiye atakaye kusaidia.
Asante. Hapo kunaye pia ndugu mwingine, tuambie unaitwa nani, nani umebeba bango. Tuelezee unaitwa nani, katika kitengo kipi na kwa nini unashiriki matembezi haya?
Asante sana. Mimi naitwa Bernard Ojala. Mimi ninatoka kijiji cha Kodedema, eneo hili la kati la Teso. Mimi ninasimama hapa kwa ajili ya kutangaza amani katika nchi hii, haswa hasa hapa Teso, kwa sababu vitu mingi tunayapoteza sana. Tukiwa na amani tutapata maendeleo, tutapata hata amani ya kutembea, tutapata amani ya kutangamana huku na kule. Najua tukikosa amani katika nchi letu, kila kitu itakuwa imepotea. Na mimi ninashukuru sana kwa ajili ya vijana wa Gen Z wenzangu kwa ajili ya kujitokeza, kwa ajili ya kuweka hali zao na matakwa yao. Na katika hii kutangaza amani, kama hapa mashinani tukitangaza amani, pia ninaimiza government entities waweze pia kutangaza amani, wasije wakawa sasa wanapata hii fursa ya kusema sasa tunatangaza amani na wao wanalala kule juu. Na hiyo ndio nataka kusema, Mungu aweze kusimama na Kenya na pia president wetu ili aweze kufanya kazi jinsi ameanza na kulisikiliza wanajensis. Na pia katika hiyo hali Kutembea kwake isiwe sasa ikawa inaleta tu hadi yenye haikamiliki, kwa sababu sasa tunataka kuona mambo ikifanyika.
Naam, vile nilivyokueleza, shughuli hii inaendeshwa kwa mstari wa mbele na idara ya usalama. Kwa mara ya kwanza idara ya usalama kuonekana kuwa katika shughuli hii ya kutembeza na kuhubiri amani. Leo hii kunaye afisa ambaye anaongoza shughuli hii eneo hili la Teso ya Kati, ambaye ni naibu kamishna wa eneo bunge hili. Labda atatuambia majina yake na utuambie kwa nini mmeandaa hafla hii.
Thank you so much. Thank you so much. I'm Eric Ochieng Mala, Assistant County Commissioner, now acting DCC, Teso Central. And as you've rightly put it, we are here to promote peace, and we are asking the residents of Teso Central to encompass peace so that peace can prevail wherever we are. As the rest have said, peace is paramount for development. We cannot get any development without peace. Anything we want to do, let us do it peacefully. And also, let us encourage or practice tolerance. Right now, a lot of changes have been done in the government. We give government time to implement the rest for the betterment of every one of us.
Licha kwamba zoezi hili linafanyika kote katika taifa la Kenya na amani ni jambo ambalo linapaswa kuhubiriwa kila wakati, hapa katika eneo bunge la Teso ya Kati mtafanya vipi kuhakikisha kwamba mjadala huu au mchakato huu unaendelezwa?
We are going to hold a lot of barazas, public barazas in every location, in every division, to enlighten members of the public about their role and also being patriotic. In fact, if they promote patriotism, we love our country, we will not be there to see it being destroyed. We'll endure to make it safe for all of us to live in, so that we provide tranquility and peaceful coexistence amongst all of us.
Naam, hiyo ndiyo kauli ya wenyeji wa eneo bunge la Teso ya Kati hapa ambapo tulipo, ambapo ni eneo bunge jipya ambalo bado liko katika harakati ya kuzaliwa, na wamekuwa katika shughuli hii ya kuendeleza amani jinsi ilivyo kote katika taifa la Kenya. Wenyeji wa eneo hilo wamesema kwamba pasipokuwa na amani hakuwezi kuwa na maendeleo, na wamehimiza wenyeji kuweza kukumbatia swala hili na taifa la Kenya lote kwa jumla kuhakikisha kwamba amani inahubiriwa, iwe viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa na vile vile watu kutoka matabaka mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mstari wa mbele kuendeleza amani. Labda mjadala huu utazidi kuendelea na nitazidi kujuza watazamaji wetu mengi yale ambayo yanazidi kujiri kutoka eneo bunge hili la Teso ya Kati na vile vile kaunti ya Busia. Labda kutoka kaunti hii ya kaunti ya Busia utaniita Robert Malala.
Naam, bila shaka asante sana mwanahabari wetu Robert Malala wa kutuletea taarifa hiyo kwa utendeti. Kwingineko.